Baba naye atakuwa na miradi. Bila baba unakuwa na miradi. Lakini ni vema hii miradi ambayo inafanyika, baba anaifanya, ikajulikana kwa familia. Baba wa familia, watoto wajue baba anafanya nini, mama ajue anafanya nini. Vitu vya vificho vificho hivi vitakuja kuleta hasara. Siku moja nilipata uchungu sana. Nilikuwa benki, nikakuta mama mmoja anauliza, jamani, mume wangu alikuwa na akaunti hapa. Akauliza wanaitwa nani? Akasema XX. Akatafuta, akatafuta, akaambia hapana, hatuna jina kama hilo. Wakamuuliza, je, umeenda benki fulani? Akaambia ndiko nilikotoka, nimeambiwa hivyo hivyo. Hicho ni kitu cha kuleta uchungu sana. Baba huyu ana fedha, lakini mke hajui hata benki aliyo nayo account. Kwa kweli kutoka siku hiyo nimefunga account zangu zote, hata kama hazina hela, lakini joint accounts. Kwa hiyo tuangalie ni kwa namna gani tutawahusisha watu wetu katika vitu vyetu. Na pili, na lingine la zaidi, ni pia ratiba za baba zijulikane. Huwezi kujua kila kimoja, lakini roughly ujue baba anapotoka nyumbani asubuhi hii anakwenda mahali X. Na kama akitoka pale mahali X, lazima atakuwa mahali X, mahali Y baadaye. Yaani usiwe mtu wa kubabaishwa. Mama anapigiwa simu, jamani tunaweza kumuona baba? Why? Wala sijui yuko wapi. Hapana. Wajue roughly kama baba hayuko hapo saa hizi, basi tutamkuta kanisani. Nafikiri kulikuwa na kikao fulani kule, nafikiri atakuwa pale. Au saa nyingine atakuwa alikuwa wapi? Atakuwa mahali fulani, atakuwa kwenye ile ofisi ya mtu fulani, au atakuwa na watu fulani. Lakini na kunyongeza na hiyo, familia yako iwajue marafiki unaofanya nao shughuli. Wajue hicho kikundi unachohusiana nacho ni nani. Na pia hakikisha kwamba hicho kikundi pia kinaleta furaha kwenye familia yako. Usifanye kwa uchaguzi, kwa sababu una madaraka ukachagua tu. Hakikisha kwamba pia hicho kikundi kina furaha na kinafurahisha pia familia yako. Ni vema familia yako ikajua marafiki zako. Ni vema kabisa, ili wajue kuhusiana nao pia. Wajue pia hii tabia baba alionayo pia isije kama imeharibiwa na kikundi fulani. Na pia baba, watu wajue pia na familia yako ijue pia source of your funds ni muhimu sana. Usije ukawa unazipata kwa njia ambayo ni hatari kabisa. Huku wanafurahia fedha, lakini namna ambayo unaipatia hiyo fedha sio namna ambayo inabariki. Kwa hiyo ni vema pia hicho wanachokishiriki wakashiriki kitu ambacho wanajua kimetoka katika sources ambazo ziko sahihi. Lakini lingine pia nasema sisi kama sisi tunavyotuona hapa sio malaika, si ndio? Kwa hiyo tunavyosema hivi vyote sio kama baba huyu anafurahisha kila siku. Kwa hiyo kuna siku kunatokea kutoelewana. Lakini cha muhimu ni kwamba kule kutoelewana hakutufikishi kwenye ugomvi. Kwa hiyo hakikisha kabisa, kwa sababu mko vichwa viwili, nyinyi ni watu ambao mmesimama, ni kila mtu ana akili zake. Kwa hiyo lazima mtapishana kwenye mambo kadhaa, lakini tunasema haya mambo yazungumzwe, yazungumzwe, yazungumzwe na mje kwenye mwafaka, na msiruhusu siku yoyote yakazalisha ugomvi. Yasizalishe ugomvi, msitoe hiyo nafasi. Ninafurahi sana kwamba tumesimamia ndoa nyingi. Na bahati nzuri sana hapa naziona mbili. Naziona mbili. Hatujawahi kusikia hata siku moja neno kutoka kwao. Na sisi tulivyo hapa hatujawahi kupeleka neno kwa wadhamini wetu, na wako hai mpaka sasa hivi, ni watu wazima kabisa. Kwa hiyo tunasema pia, tunasema hivi ni kitu ambacho tunasema kwa mfano ulio hai, na wala hatuigizi, ni ukweli wa mambo. Na tunamshukuru kwa sababu Mungu, tunasema ni kwa neema ya Mungu haya yote yametendeka.